Haleluya.
Barikiwe sana.
Wangapi wako na furaha ndani ya Yesu leo? Wangapi wanajisikia wako ndani ya Yesu? Wangapi wanafurahia ibada ya Yesu? Wanasikia kwamba wako ndani ya Yesu na neema ya Yesu iko ndani yao. Wanasikia kubarikiwa na neno la Mungu. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Tunafanya hivyo kwa sababu tunapenda Yesu na tunaonyesha sura ya furaha kwa sababu tunapenda Yesu. Wangapi wanampenda Yesu? Na ukipenda Yesu, ukisikia ikitajwa hiyo jina hata unaruka, unatoka kwa kiti unakimbia kwa sababu mkombozi wako ametajwa. Wachana na hii ya area, hii ya yetu ya siasa. Mkisikia president anakuja unaruka, unafunga kibanda, unafunga duka kwa sababu umesikia president anakuja ama mjumbe anakuja ama MP anakuja, unafunga chochote. Hata unaacha kidheri inaungua kwa moto, unaenda kwa sababu ya siasa ama kwa sababu ya hiyo mtu. Kwa sababu unasikia unapenda hiyo mtu, ndio unaacha mambo yote. Lakini huyu Yesu ambaye tunaongea habari yake ni zaidi ya yote. Yeye ndiye anakupa uzima wa milele.
Amen.
Ambaye tutaishi mbinguni milele na milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tukisikia ya kwamba huyu mkombozi ametajwa, lazima uwe na furaha na nguvu zinakuingia wakati Yesu anapotajwa.
Amen.
Kwa sababu ni mkombozi wako, amekuokoa na atakupa uzima wa milele na amekupa tayari hiyo uzima wa milele.
Amen. Amen.
So mtu wa Mungu anaposikia hiyo anasikia tofauti, anasikia ako mahali pengine ambaye si ya kawaida. Anasikia roho yake ameinuliwa mpaka amefika katika kule area ya mbinguni.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati tunapotaja Yesu unasikia nguvu zinakuingia. Mtu wa Mungu anabadilika. Haleluya.
Amen.
Yule ambaye anamjua, ambaye Yesu anaishi ndani yake, akisikia hiyo jina inatajwa, anasikia tofauti.
Amen.
Roho yake inabadilika kwa sababu anapenda huyu Mungu.
Amen.
Anapenda aliyemwokoa.
Amen.
Anapenda ambaye amempa uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unasikia tofauti. Wakati wa kumsifu unaacha yote na mawazo yako, wakati unasikia neno la Mungu unaacha yote na kumpa Yesu nafasi na kumpa Mungu nafasi ya neno lake ingie ndani yako.
Amen.
Kwa sababu hakuna kama hiyo.
Amen.
Kwa sababu mambo ya dunia itakwisha. Hii mambo hii yote mnaona itaisha, lakini neno la Mungu litabaki.
Amen.
Na Yesu atabaki na Mungu atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Na yote itaondoka. Haleluya. Hata mambo ikitaharibika na yote ya mwanadamu zitaisha. Haleluya.
Amen.
Mambo ya dunia hii inapita. Maandiko yanasema itakwisha yote. Itapita. Lakini neno la Mungu bado inahubiriwa. Sasa ni miaka 2000 na kitu ikihubiriwa neno la Mungu. Tangu Yesu aanze kuhubiri hapa duniani imeisha miaka 2000, 3000 nafikiri. I think so. Na neno la Mungu bado inahubiriwa, Yesu bado inahubiriwa.
Amen.
Akina Farao walitaka kuzuia kazi ya Mungu, alishindwa na kazi ya Mungu. Farao akashindwa. Watu wakuu, serikali ya Rome walijaribu kupinga neno la Mungu, walishindwa na neno ile kabaki mpaka saa hii. Mpaka leo tuko Kilifi tunasikia hiyo habari ya Yesu mpaka leo baada ya miaka mingi. Kwa sababu neno la Mungu linadumu na itaendelea kudumu.
Amen.
Hakuna mwenye atapinga injili. Hakuna. Hata wewe unaoendea watu na kupinga neno la Mungu, hii si ya kupingwa. Hii ni neno la Mungu linaishi Na Yesu itahubiriwa. Serikali kuu wakati wa Roma walipotawala dunia walijaribu kupinga, walishindwa. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ni nani unaleta mambo kanisani, unaleta, unataka, unapinga nani? Ni Mungu mwenyewe aliyeumba dunia ndiyo mwenye kanisa.
Amen.
Na mwenye neno lake, hakuna mwanadamu atastop neno la Mungu.
Amen.
Nikasikia wanasiasa wakasema nobody can stop reggae. Hiyo ni wanasiasa. Aliwaambia nobody can stop reggae. Reggae ni zile nyimbo nasikia dada tang to tong tang do wana do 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 do. Akasema nobody can stop reggae. Mwingine akakuja akasema ita stop. Mwingine anasema nobody can stop reggae. Na ili stop na ita stop. Reggae ni nini? Lakini nobody can stop the word of God. Nobody can stop. Hakuna. Hakuna mwenye atasimamisha injili ya Yesu.
Amen.
Ambaye tunajivunia saa hii kwamba tumekombolewa na Yesu.
Amen.
Na sisi ni warithi wa nyumba ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Sisi hatujui reggae. Sisi hatujuangi reggae. Hatujuangi hiyo, hiyo si yetu. Haleluya. Lakini Yesu ni wetu. Na tunamjua sana Yesu. Na hiyo ndio tutamsifu na tutatetea Yesu na tutahubiri injili ya Yesu.
Amen.
Mpaka wakati Yesu atakaporudi.
Amen.
Iwe kuna njaa, iwe hakuna njaa, tutahubiri habari njema ya Yesu.
Amen.
Kwamba Yesu anaokoa. Na hakuna mtu atastop hiyo. Hakuna mtu atafunga hiyo. Haleluya.
Amen.
Amen. Unasikia? Hakuna mtu atafunga injili ya Yesu. Hata upinge kanisa namna gani, utakutana na mwenye kanisa, kama jinsi Paulo alikutana na mwenye kanisa. Akamwambia, kwa nini unatesa kanisa langu? So wale ambao wako kinyume na kanisa, hata wale wa serikali, hata rais akipinga leo, atakutana na Yesu, atapigwa na radi ya Mungu. Hiyo rais Awe nani, atapigwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Hakuna. Walijaribu kutesa akina Petro, wakafungia gerezani. Haleluya.
Amen.
Wakafungia Petro gerezani ili kesho yake aenda muue, wasihubiri Yesu. Kwani wewe unafikiria walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanamfungia ndio asihubiri habari ya Yesu, ili kesho yake aenda muue Petro. Sasa mwenye kanisa, mwenye Petro huyo, mkombozi wa Petro akaja usiku, akafungua ile minyororo, akamwambia toka. Wakapita kwa ukuta, kwa sababu alitetea Petro. Akapita kwa ukuta. Wakaona ijetosha. Wakati wa Paulo na Sila wakamfunga tena gerezani, ndio kesho yake wamfanyie maneno. Sasa mwenye kanisa pia akaja. Sasa alikuja na njia nyingine, hawakupita kwa ukuta hiyo ya Paulo na Sila. Sasa alikuja na njia nyingine ya wimbo. Roho ikamwambia imba sasa. Kwa kuimba tu, kwa kuimba peke yake, gereza ilifunguka, machuma zikafunguka, minyororo zikafunguka, mabunduki haikutoa risasi.
Amen.
Yote na masilaha ilinyamaza, na wakapita milango wakiona. Wakauliza, sasa tufanye nini? Kwa sababu mwenye kanisa, mwenye neno amekuja mwenyewe kuwaokoa watu wake. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakajaribu kukushika mtu mmoja alikuwa anaitwa Daniel, kwa sababu ya kuabudu Mungu na kuhubiri Injili kwamba Mungu ni mzuri. Daniel naye alikuwa kwa serikali. Wakaona wacha tumpatie, sijui kama ilikuwa ni lunch hour, sijui kama ilikuwa ni sapa, tuwapatie simba chakula leo.
Chukueni yeye mkawapatie simba ikule ipate nyama. Haya. Hey, mutioke muone. Simkuje muone. Wakasema ya kwamba tumpe simba chakula ya nani? Ya Daniel. Kwa sababu walikuwa wanapinga kuabudiwa kwa Mungu. Kuna mahali nakupeleka kwa jina la Yesu. Kuna mahali napeleka mtu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwamba injili na neno la Mungu hakuna mwenye atapinga, na neno la Mungu litaishi na yote itaisha. Kwisha. Amen.
Amen.
Sasa kulikuwa na simba wameweka mahali. Ndio wewe ukitaka kukufa, wakitaka kunyonga na wanakupatia masimba, simba inakukula, wewe unakufa. Haleluya. Sijui mtu akilala, sijui huwa spirit yake iko wapi. Wakati neno la Mungu, nimesema watu wa Mungu ambaye anapenda Mungu, akisikia Mungu, akisikia neno linatajwa, hata kuna usingizi inaingia ndani yake. Anasikia hiyo, anabadilika, hakuna kama hiyo. Lakini ukiona mtu analala, huyo mtu anataka kuombewa. Na uombewe sana. Hiyo roho ya usingizi wakati wa neno la Mungu, sababu inakutenga na Mungu. Ungekuwa macho kusikiza neno la Mungu, kusikiza vile watu wa Mungu aliokolewa, Mungu alitetea watu wake. Sasa kulikuwa na mahali wameweka simba wengi, wakamtupa Daniel kwenye simba ili amle. Alitupwa kwa nini? Ni kwa sababu alitaka yeye wamuue Danieli kupitia nyama yake iliwe na simba. Simba ambaye analishwa, ina nguvu sana. Wangapi waliona mbwa zamani? Sijui nani walikuwa. Mama kanisa huyu mwingine, au mama wakubwa na Daniel, wazee wazee nafikiri wanajua. Kulikuwa na mbwa iliitwa T9. Ilikuwa ikiuma mbwa wengine, hiyo mbwa inakuwa T9. Ikiuma hiyo inakuwa na kichaa, inakuwa T9. Ikiuma wewe unakuwa T9 wewe, na unaenda unakufa. Wangapi walikuwa wakati huo? Hii rika hii. Wangapi waliona? Hii wa mama anajua hii wa rika kubwa. Wangapi waliona T9? Mbwa zilitoka Tanzania nyingi zikaanza zikiuma mbwa, hiyo mbwa inakuwa T9. Hiyo mbwa imeumwa, ikiuma ile inakuwa T9. Inaumana T9, ikiuma T9 inaenda hivyo. Ikikuuma wewe unakuwa kichaa, hata wewe unakuwa T9, unakufa. Hakuna mtu alikuwa wakati huo mama kanisa hawa wanajua shirika ndogo hii. Kwa sababu hizo mbwa zilikuwa ni jeshi la serikali ya Tanzania. Sasa hii ambaye ya Danieli ya Biblia, walikuwa wameweka simba mahali. Walikuwa nalisha simba ili mtu akitaka auawe anawekwa huko, anararuriwa na simba. Haleluya. Inua mikono yenu juu, jina la Yesu. Ikiwa mkuona T9 kumbe rika ndogo. Haleluya. Sasa hii umbwa, hii simba ya Daniel ilikuwa inalishwa na serikali, kama ikawekwa kama shimo la tewa prison. Mtu akitaka kukufa anatupwa huko ndani kwa room, anararuriwa na simba, anakufa. Sasa Daniel, mtu wa Mungu ambaye anatangaza na kuomba Mungu, Wakasema wamtupe huko ndani ndio auawe. Haleluya. Amen. Hiyo simba ilikuwa ni simba, sio simba ya kawaida, simba ambaye ni wakali sana, kama hiyo T9 nilikuambia. Sasa wakamtupa Danieli kwa sababu alikataa kuabudu sanamu ya mfalme. Yeye akasema nitaabudu Mungu. Sasa alipowekwa pale kwa ile room, mali imefungwa, Danieli akawekwa ndani, milango ikafungwa, ama alimtupa ama alifanya nini, lakini aliingia ndani. Lakini kwa sababu Daniel alikuwa na Mungu, ile simba walipomwona, ile simba roho zao zikaenda chini, kwa sababu zile nguvu za Mungu zilikuwa kwa Danieli. Ilipiga zile nguvu za simba, wakaanza kulala, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Danieli. Daniel akaanza kupapasa simba kama vile wewe unapapasa paka. Akakuwa marafiki, anashikashika, wanashikashika, kwa sababu mwenye Daniel alishuka na kutetea Danieli hata kwa simba yenyewe, akafunga kinywa cha simba. Mwenye Danieli, mwenye kanisa alishuka na kumtetea. Haleluya. Alafu wewe unaenda kwa waganga kuendea uganga kanisani, unaenda kwa waganga wewe ambaye unaendea mtu wa Mungu kanisani, utakutana na mwenye huyo mtu. Utakutana na hiyo mwenye mtu pamoja na mganga wako, utapigwa sana. Kwa sababu huyo mtu ambaye unamwendea akufe, ako na mwenyewe mwenye kumtetea ambaye jina lake ya huyo mwenye mtetezi anaitwa Yesu. Atashuka na kumtetea. Atashuka na kutetea hiyo mtu. Haleluya. Kwa hivyo hii ni ishara kwamba hakuna mtu hata binadamu hata moja atakayesimamisha neno la Mungu. Hakuna duniani. Na neno la Mungu litaendelea na tutahubiri Injili na tutasema Yesu ni Bwana kwa nguvu nyingi, kwa sababu tuna mtetezi ambaye ni Yesu Kristo. Hakuna kabisa. So wewe unataka kupigana na kanisa, unapigana na kanisa ya Mungu. Haleluya. Usipigane na, usijaribu kupigana na watu wa Mungu. Utakutana na mwenye hiyo watu. Utakutana na hiyo mwenye analinda hiyo watu. Utakutana na bodyguard ya hiyo watu ambaye ni Roho Mtakatifu, atakupiga sana. Kwa hivyo hiyo adui wako huyo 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 unamjua wewe. Huyo anakuendea, anakuongea vibaya, anafanya nini? Huyo anakutana na mwenye kanisa, anakutana na mwenye wewe, na mkombozi wako, anakutana na hiyo mwenye wewe. Atakutana naye na atapigwa kabisa na atakushinda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mtu ambaye anaweza zuia injili. Hakuna. Hata wanasiasa wakisema nobody can stop reggae, na sisi tunasema nobody can stop gospel. Hakuna. Nobody, hakuna kabisa, hakuna. Nyinyi mnaanza kutishwa tishwa na wanasiasa tu. Mnasikia rais wa kwanza wa hii nchi alikuwa, sababu tuna marais ya saa hii ni 5. Akakuja wa pili ambaye alikuwa na nguvu sana.
Alikuwa anatisha. Na saa hii tunapoongea saa hii hata jina yake huwa haitajwi, alikwisha. Waliisha, walipita, wakaisha, hata majina yao huwa haitajwi, ilisahaulika. Wako kaburini saa hii. Na huyu ambaye tunamtangaza saa hii, ambaye tunamvunia sisi, yeye hayuko kaburini saa hii, alifufuka siku ya tatu baada ya kukuja kukufa kwa ajili yetu. Akafufuka, saa hii anaishi. Herode alijaribu kupinga neno la Mungu. Herod hata akaua watoto wadogo kwa sababu alisikia Yesu amesaliwa. Alijaribu kupinga, hakuweza kupinga. Neno inahubiriwa mpaka saa hii na itaendelea kuhubiriwa na itaendelea kuhubiriwa. Hakuna mwenye atawapinga, hakuna, hata ibadilike namna gani. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu, wewe ambaye una neno la Mungu, lazima ubadilike na kutetea Yesu na kutangaza Yesu kwa nguvu sana, kwa njia ya nguvu, bila kuogopa, kwamba tunahubiri injili ya kwamba Yesu anaokoa na kuna uzima wa milele kwa Yesu Kristo peke yake. Kwa hivyo ni kazi yako hiyo sasa ni kuhubiri, manake unamjua huyo ambaye tunamtangaza, ambaye ni mponyaji. Hapa tumesikia kuna mwanamke amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, akafikiri kwa roho yake, kwa sababu mimi sina uwezo ya kwenda mbele ya Yesu, lakini nikipenya kwa hii watu, nikigusa nguo yake nitapona. Sasa kazi ya ile mama ilikuwa ni kuangalia aingie tu aguse kidogo tu, kwa sababu imani yake alijua nikigusa nguo ya Yesu, na alijua si nguo ya kawaida. Haleluya. Wangapi wanasikia neno la Mungu? Wangapi wanasikia kufurahi kwa jina la Yesu? Unajua wakati tuko kwa ibada, sisi ni watu wengine, tunafurahi, sisi tumekonektiwa na mbingu. Yule mama alijua nikigusa nguo, kwani nguo kulikuwa na nini? Imani yake ilimwambia ukigusa nguo tu utapona. Haleluya. Haleluya. Aka imani yake akamwambia ukigusa nguo tu, na akasema nitagusa nguo ya Yesu. Roho yake ikamwambia enda uguse nguo peke yake, na akaamini ya kwamba nikigusa hiyo nguo nitapona. Sasa ilikuwa ni kazi yake kuona amekaribia mali yako, hataki kuongea na Yesu. Yeye hakusema ya kwamba nataka kuongea na mtu yeyote, alisema nitagusa nguo yake. Sasa akapenya, akapenya, akagusa nguo yake, kwa sababu Roho wa Mungu alimwambia hiyo sio nguo ya kawaida. Hiyo nguo ambayo aligusa wakati alipokuwa kwa msalabani, askari wakapiga kura kwa sababu ya ile nguo. Kila mtu alisema mimi nataka hii nguo. Wakapiga kura, na wakati na andiko inasema walipoangalia ile nguo, si nguo ya kawaida, haikuwa imeshonwa, haikuwa na uzi. Amen. Kuna ufunuo hapa. Hiyo nguo haikuwa imeshonwa wakati sasa Yesu akiwa msalaba, askari wakapiga kura, kila mtu anataka ile nguo. Walipoangalia ile nguo wakakuta sio nguo ya kawaida, haikuwa na uzi, hakuna mali ilikuwa imeunganishwa ile nguo, ambayo huyo mama kwa imani yake alisema nikigusa tu nitapona. Kwa hivyo imani yake aliongozwa na Roho Mtakatifu, akaambiwa enda gusa hiyo nguo, kwa sababu haikuwa nguo ya kawaida, ilikuwa ni nguo ya kutoka juu mbinguni. Wewe unafikiria hiyo nguo ilikuwa inatoka wapi yenye haina uzi, haijashonwa, haijaunganika? Iko wapi nguo duniani ambayo haijashonwa na charani kuunganika? Nyinyi mafundi wa nguo, unaona fundi bila anashona nguo, Hiyo ya Yesu haikuwa imeshonwa, kwa sababu ni nguo ilikuwa inatoka mbinguni. Kumbe Yesu alikuwa anavaa nguo ya kutoka mbinguni. Alipokuwa anatembea, kumbe nguo zinateremka. Inateremka, alikuwa anatembea na nguo za mbinguni. Hakutembea na ya hapa. Haleluya. Hata wana wa Israeli walipotembea hiyo miaka yote, nguo haikuisha, hata viatu haikuisha, kwa sababu Mungu alikuwa ndani inaongoza mpaka nguo. Sasa huyu mama alipogusa hiyo pindo, haleluya, akapona hapo on the spot, akapona ugonjwa wake ikaacha hivyo kwa kugusa nguo peke yake, kwa sababu nguo ya Yesu haiko ya kawaida. Na imani ya hiyo mama ikawa imekuwa connected na imani ya kushika nguo peke yake. Leo wewe uko hapa, imani yako ikupeleke kwa Yesu, shika pindo la Yesu leo peke yake, inaisha ugonjwa, inaisha tabu, inaisha kila kitu inaisha. Shika pindo la Yesu peke yake kwa imani, kwa sababu alimjua Yesu kwamba ni Yesu mwenye nguvu, nikigusa nguo yake peke yake. Hakuwa na haja na mambo ingine, alikuwa anasema nigusa tu nguo yake peke yake. Maana yake alijua sio nguo ya kawaida, ilikuwa ni nguo yenye ina nguvu za Mungu ndani yake, yenye mamlaka makubwa na nguvu na utukufu ya Mungu ndani ya ile nguo ya Yesu. Na Yesu alipoguswa akasikia nguvu zimemtoka, akasema nani amenigusa? Akasikia nguvu fulani, kwa sababu zile zilikuwa na nguvu zile nguo pia, manake asikuwa za hapa. Kwa imani yako ambie Yesu jambo tu na itaisha. Sema jambo tu kwa Yesu na itaisha. Saa hii sema jambo tu na itaisha kwa jina la Yesu, na mambo yote itaisha kwa kusema jambo kwa imani, na yote itaisha. Haleluya. Simama kwa jina la Yesu, tusimame kwa jina la Yesu.